Huku majonzi yakiwa yamezidi kutawala kwenye klabu ya Simba kwa sababu Kibu Denis mpaka muda huu ni kwamba Azam wanalambalamba wameweza kumwekea ofa na unaambiwa mshahara wake ni zaidi ya shilingi milioni 13 kwenye klabu ya Azam. Yaani kama kawaida Azam walivyofanya kwa Feisal, basi wanataka kufanya kwa Kibu Denis Prosper. Japokuwa pia na Kibu Denis klabu ya Yanga imehitaji ofa kutoka kwake kukubali kuingia kwenye mkataba rasmi kabisa na klabu ya wananchi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kwamba Kibu Denis atakuwa na machaguzi mawili, kwenda kwenye klabu ya Azam ama Wanajangwani. Sasa turejee kwa Fiston Mayele ambaye huku mashabiki wa Simba wamekuwa wakiumia kuhusiana na Kibu Denis, lakini inabidi aweze kufurahia uwepo kwa mchezaji kutoka Pyramid ambaye atakuja kwenye klabu ya Simba kwa mkopo, yani kama ilivyokuwa kwa Jean Baleke, yani wana Simba walionjeshwa utamu, lakini mwisho wa siku wakachukuliwa mchezaji. Kwa hiyo hivyo pia Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema atakuja kwenye klabu ya Simba kutoka kwenye klabu yake ya Pyramid ambayo inafanya vizuri sana na kurejea kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi kupitia ligi yetu ya NBC. Basi ni kama ni utamu, atakuja kuonja utamu tena wa ligi NBC mwisho wa siku. Kama kawaida Pyramid ikimuhitaji Fiston Mayele, basi hapo ndo itakuwa mwisho wa makubaliano tena na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu kama tunavyojua kabisa mchezaji anapoenda kwenye timu fulani kwa mkopo, basi wanakuwa wanachangia mshahara nusu kwa nusu, yani Simba wanalipa nusu, lakini pia na timu ya Pyramid inalipa nusu mshahara huu ambao utakuwa umeweza kuunganika kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kila mmoja anazidi kusubiri ile airtime ambayo watamtangaza rasmi kabisa kama mchezaji wa klabu ya Simba ambaye atakuwa ameweza kutoka kwa mkopo kutoka Pyramid na kuja kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini usisahau tu kuweza kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi zidi kwa kwanza kupata beti zetu zote za Hatuboi Media. And this is how we do. Naitwa King Misha Salaman Talent all the way from Hatuboi Media.